Mchezo ulikuwa mgumu, mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu kutokana na timu ambayo tulikuwa tunacheza nayo ni timu ambayo ipo kwenye harakati ya ubingwa. Kwa hiyo mimi najua kucheza na timu kama design ile ambayo ipo kwenye harakati ya ubingwa jinsi gani mchezo unapokuwa mgumu. Kwa hiyo kiujumla mchezo ulikuwa mgumu, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tumepata alama moja. Kwetu sisi ni nzuri kiasi fulani.
Mpango ulikuwa ni nini dhidi ya Yanga? Ni kuwadhibiti wasifunge mpate alama moja, ama mlikuwa mmekuja mchukue alama tatu, lakini matokeo yamekuwa hivi?
Sisi kwa hali yetu ambayo ipo table inavyosoma, sisi lengo letu lilikuwa kuchukua alama tatu. Ilikuwa kuchukua alama tatu, lakini tukikosa alama tatu basi tupate alau hata moja. Tunashukuru Mwenyezi Mungu hiki tulichokipata alhamdulillah.
Alama moja imewasogeza katika nafasi ya 9. Mkakati wa kuendelea kusonga mbele, kusonga juu kwenye msimamo.
Ya, ndio maana nasema alhamdulillah kwa sababu kupata alama moja kwenye timu kama Giant kama Yanga sio jambo dogo eh. Watu wametoa wapongeze wachezaji wenzangu, benchi la ufundi na watu wote ambao wameshiriki kutafuta alama katika mchezo huu. Sio jambo dogo kupata alama moja kwenye timu kama hii ambayo inafukuzia kwenda kuchukua ubingwa, na ukiangalia wanakimbizana na wapinzani wao. Kwa hiyo kwetu sisi tunashukuru Mungu yani.
Ukiutazama mchezo, mchezaji gani wa timu pinzani, yani Yanga, alikuwa anawapa hali ngumu wakati mchezo unaendelea?
Sisi kiukweli naweza kusema wachezaji wote, ila tuliwaheshimu kama wachezaji wakubwa, lakini mwisho wa siku mpira unachezwa uwanjani na mpira ni mchezo mmoja kwa mmoja. Kwa hiyo tuliwaheshimu, lakini sisi pia tulikuja tuseme kwamba hata sisi wachezaji bana, si ndio tunacheza ligi moja, inabidi na sisi tufanye kitu watu wajue wa Tanzania kwamba kuna JKT. Unajua kwamba 90% mashabiki wengi wanakujaga na matokeo yao, wanajua kwamba anaenda kucheza timu fulani naifunga. Sio kwamba sisi tulijipanga, mwalimu alitupanga kwamba tuje kufanya vizuri katika mchezo huu. Kwa hiyo sisi hatukufikiria sijui itakuwa mchezaji gani sijui nini, hamna, sisi wenyewe tulijiandaa vizuri kuweza kufanya vizuri, na ndio maana umeona kilichotokea. Ile kwa game nzuri, na hisi watu wote ambao wamekuja uwanjani wameenjoy, wamefurahia, hata wale waliokuwepo majumbani kwenye TV pia nahisi wamefurahia. Yeah.
Hassan, michezo mitatu iliyopita hamkufanya vizuri.
Yes.
Leo hatimaye mnapata sare dhidi ya Giant. Pengine watu walitegemea kwa fomu yenu ya michezo iliyopita huenda mngepoteza.
Afrika na kwa unabidi uwe na discipline ya hali ya juu the moment kuna mtu ambaye
Nini kimemotivate leo kuhakikisha hampotezi mechi hii?
Kiukweli kwamba table ilikuwa inatubana kwa sababu michezo mitatu hatujafanya vizuri, na kama ufanye vizuri michezo mitatu kwenye table unazidi kushuka chini. Sasa ukizidi kushuka chini inakuwa hatari kwenye timu, unaweza kujikuta baadaye unashuka daraja. Kwa hiyo sisi tulichokuja kuangalia kwamba hii game lazima sisi tupate matokeo. Kwa nini? Tupate matokeo kwenye timu kubwa ili mradi tuweze kusogea mbele. Unajua hicho ndo ambacho sisi tulikuwa tunafikiria sana, unajua kwa sababu kama ulivyosema sisi tumepoteza michezo mitatu, na katika kupoteza yenyewe tumefungwa, mingine tumesale sijui nini, lakini mwisho wa siku tulisema hii lazima tupate pointi, kwa sababu asilimia nyingi watu walikuwa wanajua na tukafungwa, lakini sisi hatukukubali iko kitu.
Tunasikia kila siku kwamba imekuwa hivyo, lakini one day kufunga itabadilika. Kitu ambacho tamani kuona kuanzia goli history na
Bwana, umepita katika nyakati ngumu takriban mara mbili mpaka mara tatu ukipata majeraha na nini, lakini umekuwa ukirejea kwenye kiwango kile ambacho watu wamekuzoea.
transition almost four transition kama tungeweza
Siri ya mafanikio ni nini? Huwa unafanya nini mpaka unarejea hivi?
ndivyo ambavyo
Cha kwanza mimi nitoe shukrani zangu sana kwa Mwenyezi Mungu. Unajua ni kweli kama unavyosema mtangazaji, nimepita kwenye nyakati ngumu, kuvunjika mara mbili sio jambo dogo, hasa hapa Tanzania. Kuna watu tu wamevunjika mara moja, mwisho wa siku kwenye kali ya mpira hawaonekani. Lakini mimi kikubwa nashukuru Mwenyezi Mungu ananipenda na kunibariki kwamba napata majeraha, labda ananikumbusha tu kwamba yeye yupo, kuna kitu labda sifanyi, inabidi nifanye. Mwisho wa siku mimi kama mchezaji najua thamani ya football, Yani najua thamani ya mpira kwamba ilinitoa sehemu hii kunipeleka sehemu hii. So ninavyokuwa nimeumia nazingatia vile vitu ambavyo madaktari wananiambia, labda kufanya hivi, kufanya hivi, hivyo ndo vinapelekea mimi kurudi kwenye hali hii.
Tofauti jinsi ambavyo wanacheza, kwa sababu play style ni ile ile, ikiwa wana mpira
Kwenye hili nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Katika kipindi ambacho unakuwa katika majeraha kama hivyo, huwa una kipo kipindi ambacho umewahi kukata tamaa kusema safari hii sasa nikinyanyuka tena?
makosa ambayo tunafanya
No, mimi sijawahi kukata tamaa. Kwa sababu gani sijawahi kukata tamaa? Mimi siku zote naamini kwa Mwenyezi Mungu.
tuone jinsi ambavyo tunaweza.
Unajua kwenye maisha sisi binadamu tunatafuta, lakini mwenye kutoa ni Mwenyezi Mungu, unajua Kwa sababu kwamba ukipata matatizo sio ndo mwisho wa maisha, unajua Unaweza ukapata matatizo hapa ukaenda pale, lakini mimi kwenye career ya football yani naamini bado Mwenyezi Mungu amenipa kipaji na hiki kipaji mimi ndio kitabadilisha maisha yangu.
Mechi huwezi kucheza
Kwa hiyo mimi naamini kwenye hilo tu, Mwenyezi Mungu ananijali.
matokeo yale kubaki.
Maisha ni safari. Unafikiria kwamba unaweza kurudi tena Kariakoo kwenye maana timu hizi kubwa?
Yani ilikuwa sio mchezo kufanya kazi.
Ya, hicho ni kitu ambacho wao wenyewe wakihisi, wakiona kwamba huyu mtu anaweza akaja akafanya kitu fulani kikaongezeka, Na blaza wangu ambaye Hassan Mabena akilizia sawa nitaenda, lakini kwanza mimi ni hapa hapa, mimi ndo nyumbani kwangu.
Kuiona walichokuwa wanafanya Yanga sometimes kidogo. Mawinga wakaingiza mpya Mawinga. Umeelewa?
Yani hapa mimi ndo nyumbani kwangu, lakini mwisho wa siku naambiwa hata ukitaka kutoka ukipewa baraka nyumbani bwana nenda sawa, akisema usiende sitoenda.
Mafumu wale walianza na mwalimu, baadaye akamtoa George akamuingiza Gadi. Umeelewa?
Shukrani sana.
Nyota wa mchezo hii leo.
Asante sana.